Van Tol 55.
Naam, ndugu mtazamaji wa Van Tolo 55 TV, mimi niite Van Tolo mwenyewe. Ya, mpaka sasa tuna tetesi kuwa Nyagomeni amefariki, ila sio kweli ndugu zanguni. Ukija kutizama vizuri unagundua kuwa ni ngoma mpya ambayo Nyagomeni anaelekea kuiachia hapa soon. Ya, ameakanyaga, amegusa pabaya, mashabiki zake wanalalamika sana, wanamwambia bro, unapoelekea ni pabaya bro, umepotea bro, unamchokoza Mungu bro, unamkufuru Mungu. Ukija kufuatilia comment za watu ni nyingi sana. Ya, Nyagomeni anajua anachokifanya. I say, aliyosema mwanaume ni kupambana hajakosea. Ya, ukija kutizama hapa watu wapo kwenye msiba kabisa wanalia. Ya, wanasema kweli Nyagomeni kafariki I say. Ila ukifuatilia posti ambazo Nyagomeni kaposti kaandika hivi: wiki hii kazi itaongea, nipeni macho, kazi ni kazi. Sisi maskini, sisi akili zetu tofauti na nyinyi mlioridhika na maisha. Ya Manja Vidis kaandika Mr. akili nyingi, mbuzi la kibembe. Mzee wangu, nyuma yetu tuna watu wanaotutegemea, hatuwezi tukawaangusha. Guys, Nyagomeni amefanya kitu hatarishi sana, ukija kuangalia ni kitu hatarishi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Ya, watu wametoa comment nyingi sana wakisema Nyagomeni umemkufuru Mungu, Nyagomeni umepotea. Ya, ila tumpe macho na masikio tusikilize atakachokileta kwenye uso wetu. Ya, mimi ni Van Tolo 55. Ukija kufuatilia posti za Bobu naye kamposti kaka yake kaandika lolote lenye hela ndani yake tunaenda nalo, please punguza ushauri, tuna plan zetu kichwani. Guys, kila aliyetoa comment wamemweka status kuonesha comment za watu zinaendaje. Hivyo nao unaweza kutoa comment hapo ili na wewe tuone maoni yako yanaendaje.